Mara nyingi tumekuwa tukihusiana na masuala ya kujichua maarufu kama masturbation. Leo tumeona tukutane na daktari hapa, anafahamika kwa jina la Dr. Oden. Dokta, kwanza kujichua hasa ni nini?
Ndugu mtangazaji, kujichua lugha ya Kiswahili au masturbation kwa lugha ya kigeni ni kitendo cha binadamu ambaye ni mwanamke au mwanaume ambaye tayari ameshafika ukomavu kwa maana ya viungo vyake vya uzazi, kama mwanaume amebalee na mwanamke, kujigusa maeneo yake ya mwili au kujinyanyua, kuinua hisia za maumbile yake kwa kuchezea maumbile yake, ambapo kwa wengine anaweza akachezea maumbile yake mpaka hisia zake zikaamka kiasi kwamba akamaliza kabisa tendo kama mtu ambaye amefanya tendo la ndoa. Na kwa mwanamke pia hivyo hivyo, anaweza akachezea maumbile yake kiasi kwamba hisia zake zikaamka na akapata mridhiko kama mtu ambaye ameshiriki kabisa tendo la ndoa. Kwa hiyo hilo tendo kwa jinsia zote mbili, awe mwanamke au mwanaume, tunasema hilo ni tendo la kujichua.
Ni kundi gani la watu ambao wamekuwa wakifanya mtindo huo kwa wingi?
Tendo la kujichua kwanza lifahamike kitaalamu, kisaikolojia, ni sehemu ya ukuaji wa binadamu, whether ni awe mwanamke au mwanaume. Na kisaikolojia hili tendo linafanyika pia hata kwa umri mdogo sana, lakini tafsiri yake haiko moja kwa moja ya kwamba mtoto anajichua au binti anajichua. Kwa mfano rahisi, mara nyingi wanasaikolojia wanahusianisha na mtoto wa kiume. Kwa mfano anaponyonya kwa mama yake, unaweza kukuta mtoto ananyonya, yuko bize ananyonya titi moja, lakini mkono mwingine anachezea titi lingine. Sasa kwa muonekano wa kawaida inaonekana kama mtoto anacheza, lakini wanasaikolojia wanahusianisha moja kwa moja na swala zima la kujichua. Kwa hiyo kujichua huko ambako tunakuzungumzia ni tendo ambalo linafanyika hasa kwa vijana wa kike na wa kiume ambao tayari wameshafika hatua ya kubalehe. Sasa wanapokuwa kwenye barehe, tunafahamu hili ni jambo la kisaikolojia na jambo la kiakili la ukuaji. Kwa hiyo huwa inatokea baadhi wanafanya tendo la kujichua bila kujua kwamba wanafanya tendo la kujichua, kwa sababu ni sehemu ya kuactivate au kuamsha hisia zao za ukuaji katika kimaumbile, katika ukuaji katika mpango mzima wa swala la ngono. Lakini wengine wanafanya ili tendo la kujichua tayari wakiwa wanafahamu nini wanachokifanya, na hawa wengi pia kama nilivyosema wanaangukia kwenye kundi la vijana ambao tayari wamebarehe. Hawa vijana wengi wanakuwa wanapata hisia za kufanya tendo la ngono, kushiriki ngono, hasa wengine kwa kutazama labda picha za magazeti au kwa kutazama video fulani fulani au kwa kutazama tamthilia fulani fulani. Kwa hiyo wanapata msisimko ya kushiriki tendo la ngono, lakini hawako kwenye mazingira ya kushiriki tendo la ngono. Kwa hiyo wanajikuta wanaingia kwenye swala la kujichua ili kutimiza zile hisia zao na yale matamanio ya miili yao kwa kufanya tendo la kujichua, hata kufika hatua ya kumaliza. Na wengine pia wanaweza kufanya hivyo wasimalize, lakini at least wanajisikia kwamba wamepata mridhiko wa hisia ambazo zimenyanyuka katika miili yao.
Ulitaja swala la mtoto kunyonya na wakati akichezea titi, hiyo ina uhusiano gani na masturbation?
Kwenye ukuaji, wanasaikolojia wanauanisha hatua za ukuaji wa watoto. Kwa mfano halisi, unaweza ukaona katika mgawanyiko pia wa kijinsia. Watoto wa kike wengi wanapokuwa wakiwa wadogo wanakuwa na ukaribu mkubwa sana na baba zao, na wanapofikia umri wa kubarehe, wengine wanapoanza mahusiano utagundua automatically yale mahusiano ya karibu sana na baba zao yanapotea. Lakini kipindi cha udogo, ukuaji, huwa tuna wataalamu kisaikolojia, kimakuzi, tuna encourage sana wa baba kuwa karibu sana na watoto wao wa kike, kwa sababu kipindi hicho utagundua kwamba mtoto wa kike wa miaka 9, miaka 10 anapopata kumbatio kwa mfano la baba yake, anapomhagi baba yake, kuna furaha au kuna satisfaction ambayo anaipata Kwa yeye mtoto wa kike hawezi kuitafsiri kwa namna ya kiukuaji, lakini kisaikolojia ile tendo linahusika moja kwa moja. Yule baba kwa binti wake, kwa mtoto wake wa kike, anakuwa amekaa kwenye kiti cha mtu mwingine wa upande wa pili katika upande wa kijinsia. Kwa hiyo binti anapata satisfaction, anapata utimilifu, anajenga ujasiri na ile inamsaidia katika ukuaji wa kijinsia kama binti, kwa kuwa karibu na baba yake, anaposhikwa mkono na baba yake, anapokumbatiwa na baba yake, na anapopata muda mzuri wa kuzungumza na baba yake. Sasa hii yote tafsiri ya neno moja ni ngumu, lakini wanasaikolojia wanairelate moja kwa moja na swala zima la masturbation. Masturbation ukitaja kama kujichua, kinaonekana kama kitendo kiovu kwa sababu ya matokeo ya mwisho, lakini kiuhalisia ni kwamba ni ile hali ya kupata ridhiko. Kupata ridhiko, unapata ridhiko kwa namna gani? Unapata satisfaction kwa namna gani? Mfano huo nimeutoa kwa mtoto anaponyonya. Wengine wana saikolojia wamejaribu kufuatilia, kufanya studies, ananyonya mtoto wa kiume, anachezea chuchu ya upande wa pili, inahusianishwa moja kwa moja na jinsi binti anavyokuwa karibu sana na baba yake katika hatua zote za ukuaji.
Kuna athari zozote za kufanya hayo matendo ya kujichua au masturbation?
Ndugu mtangazaji, hakuna athari za moja kwa moja kwa mtu anayechua. Na bahati mbaya sana hili jambo la kujichua limetumiwa vibaya sana na watu wa kwenye utandawazi kwa kueleza kwamba watu wengi wanaojichua basi watapata madhara ya kupungukiwa nguvu za kiume. Wengine wanaambiwa kwamba ukijichua uume wako utasinyaa. Wengine wanaambiwa ukijichua utapoteza uwezo wa kuona. Wengine wanaambiwa ukijichua. Kuna vitu vingi vinazungumzwa na vingi vinaweka off kubwa sana kwa watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii na wametumia hiyo loophole kuuza dawa zao. Lakini kiukweli ni kwamba kujichua kama nilivyosema ni sehemu ya ukuaji katika mfumo wa kimwili, wa kimaumbile, ya kijinsia kama ni ya kike au wa kiume. Lakini pia kujichua hakuna madhara hayo ambayo yanaelezewa. Ili naomba liwe wazi kabisa na lijulikane kwamba hakuna mtu ambaye atapoteza nguvu za kiume kwa sababu ya kujichua. Hakuna mtu ambaye uume wake utasinyaa kwa sababu ya kujichua. Hicho kitu hakipo, huo ni upotofu mkubwa ambao unafanywa. Yapo madhara ambayo mtu anaweza kayapata ya kujichua kama hilo tendo atalifanya kuwa sehemu yake ya siku zote na mara zote. Na madhara haya tunayazungumzia ni sawa sawa kabisa na madhara ambayo mtu anaweza akayapata kwa kutumia vilevi kama pombe, kwa vilevi kama sigara, kutumia vitu kama sigara, madawa ya kulevya, kwamba kuna hali ya mtu kuwa addicted, kwamba anaweza hisia zake zikahama. Kwa hiyo hii ni moja hapo ya athari ambazo zinaweza zikatokea kwamba mtu hisia zake zikahamia sana kwenye tendo la kujichua kuliko kwenye kushiriki tendo la ndoa katika njia ya asili kama ambayo Mungu ametuumba kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa watu kama hawa manake wamekwenda kwenye extremities, ni sawa sawa kabisa na walevi, ni sawa sawa na watumiaji wa madawa ya kulevya ambao wanahitaji kupata ushauri ili kuelekezwa na kuondolewa katika hiyo mfumo. Lakini kwa kifupi tu, ndugu mtangazaji, hao wanaume wote ambao unawaona asilimia 99 wote wamefanya tendo la kujichua katika hatua za ukuaji wa kimaumbile yao, na wengine wamefanya bila kujua, wamekuja kujua tu baadaye kwamba kumbe kipindi kile alikuwa anachokifanya ilikuwa ni masturbation. Kwa hiyo hakuna madhara ya moja kwa moja kama ambayo yanazungumzwa na mitandao ya kijamii na ambayo imetumiwa hasa kuuza dawa na kufanya utapeli, lakini madhara ambayo inazungumzia ni hayo ya kisaikolojia ambayo yanaweza kumfanya mtu kuhama kutoka kwenye zile hisia zenyewe za asili kuhamia kwenye upande mwingine.
Nini faida sasa za kufanya hiyo masturbation?
Masturbation kwa wataalamu wa mfumo ya magonjwa ya njia za mkojo na maumbile, wanasema faida ya masturbation ambayo ipo kwanza ni sehemu mojawapo ya kuactivate, yani kuhuisha mtoto anapokuwa. Kwa mfano kimwili, kikawaida tunahimiza watoto tuwache wacheze, Watoto wanapocheza wanafanya miili yao ikue, wanafanya akili zao zikue, wanachukua vifaa, wanabomoa magari ukiwanunulia, lakini yote ni katika kuchunguza, inafanya akili zao zitanuke. Kwa hiyo kihisia na kisaikolojia inaonekana tendo la masturbation au kujichua kwa vijana ambao wanakuwa, ingawa sio jambo la kuencourage, lakini ni sehemu ambayo inafanya kwanza kijana ajione kihisia, kimaumbile kwamba yuko katika hali gani, ukuaji wake uko vipi, kwa sababu kama ni kijana ambaye amekuwa na hajawahi kupata msisimko wote wa kihisia kwa jinsi ya kufanya kwa kitendo la mapenzi, automatically hata kama ni binti yako au ni kijana, kwa sisi huku ni ngumu sana kumuuliza kwamba na kupata mashaka, ingawa wenzetu wana uwezo wamefikia huko, lakini kwa sisi kwa kitaalamu inaonekana moja kwa moja kwamba ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba kijana anakuwa yuko katika ukuaji, yuko vizuri na anapata hisia za ukuaji na pia anakuwa kimaumbile. Udhihirisho mkubwa sana ni huu ambao unaonekana kwenye kitendo cha kujichua.
Ushauri wako ni nini kwa jamii kuhusiana na masuala haya ya makuzi ukihusianisha na masturbation?
Ushauri wangu mkubwa kwanza, unajua tuna changamoto kubwa sana ya malezi. Kwa wazazi tumekuwa mbali sana na watoto wetu, na hasa kwa jamii zetu za Kiafrika swala la makuzi ya kingono limekuwa ni jambo ambalo limekuwa kama ni zimu, tunapata shida kulizungumza na vijana, lakini ninapenda ku-encourage, kushauri kwa wazazi kama ni wa mama wa baba, tujitahidi kuwa karibu sana na vijana wetu kwanza wanapofika kipindi cha kukua, lakini katika kipindi hicho pia ndio tunakuwa na nafasi nzuri ya kutoa elimu, elimu ya mambo ya ngono, elimu ya ukuaji, elimu ya barehe, elimu ya mimba za utotoni, elimu ya magonjwa ya zinaa. Ni kipindi ambacho watoto au vijana wanaweza wakapata elimu kubwa kwa wazazi kwa pale tunapokuwa karibu nao. Na hii pamoja na swala la kujichua, kwa sababu ni ngumu sana mtoto wako kuja kukwambia kwamba anafanya kitendo cha kujichua au amewahi kufanya, lakini kwa wewe mzazi ambaye umekuwa kama ni baba, unafahamu kabisa mikiki mikiki yote ambayo ulipitia. Kwa hiyo wewe una nafasi nzuri ya kumweleza kijana wako, ukijua kabisa kama kijana wako amekuwa kihisia kwamba lazima anapita au amepita katika hiyo hatua. Kwa hiyo ni jukumu lako kubwa kumwelimisha kwamba swala la kujichua sio jambo la kuentertain. Unajua kuna watu wamekuwa addicted na masturbation kiasi kwamba hata kufanya shughuli zao wanashindwa. Wengine wanafanya masturbation mara mbili mara tatu kwa siku. Wengine wanafanya masturbation hata wakiwa shuleni, wanafanya masturbation huko makazini, wanaacha muda wa kazi wanaenda kufanya masturbation. Kwa hiyo hii ni matokeo ya wazazi, watu ambao tumetangulia kutokuwa na muda wa karibu na vijana wetu kipindi kile ambacho wanakuwa wanaangukia katika hiyo hatua. Kama vile Waswahili wanavyosema kwamba samaki mkunje angali mbichi, basi wazazi tuwe karibu na vijana wetu wanapokuwa ili tuwape elimu njema ya makuzi.
Dr. Oden anamaliza kwa kusema kwamba wazazi tuwe karibu na watoto wetu katika kipindi cha makuzi. Hii ni QTV Updates.